Salamu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naitwa Zawadi Machibya, karibu katika Sauti ya Rhapsody, ikiwa ni tafakari ya neno la Mungu leo Jumanne Aprili 12, 2022. Ujumbe wetu leo unasema chemchemi ndani yako. Neno la msingi linatoka kitabu cha Yohana sura ya 7 mstari wa 38, nalo linasema, aniaminie mimi kama vile maandiko yanenavyo, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Hili ni jambo kuu na la ajabu sana. Yesu alisema mito ya maji yaliyo hai itatokea ndani yako katika vilindi vya ndani vya uhai wako. Haya maji yaliyo hai yanatoka kwa njia ya maneno yaliyovuviwa kwa Roho Mtakatifu anayeishi ndani yako. Yeremia sura ya 2 mstari wa 13 inazungumzia mabirika yaliyotoboka ambayo hayawezi kubeba maji. Huyo si wewe. Roho Mtakatifu ndani yako ni chemchemi ya maji yaliyo hai yakibubujika kutokea ndani yako kwa njia ya maneno ya uzima. Kuna mambo mawili yanayojenga maneno yako unayoyazungumza au kuyatamka: haki na wokovu. Kwa hiyo basi, tunazungumza maneno ya haki na maneno ya wokovu. Maneno yetu yanawaongoza watu kuingia katika haki na wokovu. Kwa hiyo sisi ni wale ambao tunawageuza wengi kuwa wenye haki na kuwaleta ndani ya wokovu. Haleluya! Maneno yako si ya kawaida. Kwa kupitia maneno yako haki inadhihirishwa na wengi wanabadilishwa mioyo yao na kupata wokovu. Biblia inasema, dondokeni enyi mbingu, toka juu mawingu na yamwage haki, nchi na ifunike, ili kutoa wokovu, nayo itoe haki ikamee pamoja. Mimi Bwana nimeumba. Hiyo ni Isaya sura ya 45 mstari wa 8. Maombi. Mpendwa Baba, kutokea katika vilindi vya moyo wangu yanatiririka maji yaliyo hai kutoka uzima na uhai wa kudumu kwa ajili ya kila kitu katika ulimwengu wangu na katika mazingira yangu. Maneno yangu yamejawa nguvu ya kiungu yakizaa haki na wokovu. Katika jina la Yesu, amen. Basi masomo zaidi tunapata kitabu cha Mithali sura ya 10 mstari wa 11, tafsiri ya Amplified Classic. Biblia inasema kinywa chake mwenye haki ni chemchemi ya uzima, bali jeuri hufunika kinywa chake mtu mwovu. Na pia Mithali hiyo hiyo sura 18 mstari wa 4 Amplified Classic inasema maneno ya kinywa cha mtu ni kama maji ya vilindi, kijito kibubujikacho chemchemi ya hekima. Haleluya.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 44795 260 7038. Mungu akubariki.